Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpendwa na mpenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo ni siku nyingine ambayo tunatakiwa tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala katika neema zake na utukufu wake ametukutanisha tena. Iwe ni siku yenye kheri na darasa hili likufae, likufaidishe, na kwa kusikiliza na kushare kwa watu wengine unaowapenda, iwe ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kukuondoshea kila balaa, dhiki na tabu, baada ya kuwa umejifunza juu ya darasa hili na kisa cha mtoto wa 2000 sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza niliishia baada ya kufika katika chumba cha yule binti, na mume wa binti yule alitaka kunielezea kidogo, lakini sikutaka anielezee yeye, kwa sababu binti yule miongoni mwa neema alizojaliwa na Allah tabaraka wa taala alikuwa amejaliwa neema mbili. Ina maana anaweza kuzungumza, lakini pia vile vile machozi kupenya katika mboni za macho yake na kutiririka katika mashavu yake, na kiwiliwili chote kilikuwa kimekufa. Jua kabisa kaida yetu tunakwenda nalo neno hilo linalokupa furaha lifanye siri, usilisimulie. Mpendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, binti yule machozi alianza kumtoka, alilia sana kiasi ambacho nilimwacha azidi kulia. Kisha akanielezea akaniambia, shekhe, mwanzo wa matatizo yangu siku moja nililala usiku. Baada ya kulala usiku, nilivyolala niliota ndoto. Usidharau ndoto, usidharau ndoto, kwa sababu yakulu habibuna almustafa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, arruya yanqasimu ila thalathati aksam, ndoto zimegawanyika katika namna kuu tatu. Arruya bushra min Allah, kuna ndoto ambazo hizo ni bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, zinakuja kwako wewe muotaji. Na hizi ndoto anaweza kaota Muislamu, asiye Muislamu, anayeswali, asiyeswali. Bushra min Allah pia yankasimu ila kismaini, zimegawanyika katika makundi mawili. Altandhir, kuna kubashiri yaliyo mazuri, kuna kubashiri lakini pia vile vile na kuhofisha. Yani ndoto inaweza ikaja katika namna mbili. Allah tabaraka wa taala anakuletea tahadhari au anakubashiria yaliyo ya kheri, kwamba kuna kheri kubwa inakuja hapo baadaye. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kumpelekea anayejua kufasiri ndoto ile akufasilie, iwe ni sababu ya ile kheri kuifanyia kazi ili iweze kuja, hasadi za walimwengu zisiweze kuingia katikati na ile ndoto ya kheri iweze kutimia. Lakini huenda kuna shari kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala anajua kwamba itakukuta, anakuletea kama indhari, yani uwe na tahadhari, ufanye mambo ambayo yatafanya ile ndoto isitimie, yale mabaya waliokupangia binadamu, mashaitani au warozi kama sio wachawi, yaweze kukunusuru. Lakini watu wengi hawaoti, wanalala wanaamka asubuhi. Lakini kuna watu ambao wanaota hawajui fasiri za ndoto. Kuna namba hapo 771 ni ya WhatsApp, unaweza ukanicheck ukanieleza ndoto yako unayoota, nikakujaribu nikakufafanulia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini kuna alhurmu minashaitani, kuna ndoto ambazo asili yake zinatokana na mashaitani, ambazo ndoto hizo ndo zile mtu anaweza akawa analala anaota anafanya tendo la ndoa usingizini, mtu analala anaota anapaa, mtu analala anaona anakimbizwa na wanyama wakali, mtu analala anaota kwamba anakimbizwa na nyoka au anaumwa na nyoka au anapigana. Hizi ndoto zote ni alhurmu minashaitani, ni ndoto ambazo zinaashiria uadui uliokuwa mkubwa, na kila tukio katika ndoto yako unayoota ina maana yake. Tafuta kwa namba hiyo WhatsApp, ni cheki, nitumie SMS, taja jina lako, niambie wapi unapoishi au unapokaa, kisha nieleze changamoto yako ulionayo juu ya masuala ya mazima ya ndoto, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini jambo la tatu, arruya minan nafsi, ndoto ambazo zinatokana na nafsi yako. Unaweza kuwa umeitazama darasa yangu hii ukaipenda kiasi ambacho umelala usingizi, haya maneno unayozungumza yakawa yanakurejelea, yanarejea usingizini. Hiyo ni kitu cha kawaida. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, anasema niliota ndoto ambayo ilinishtusha kwamba kuna kitu kimenichoma katika uti wa mgongo na kimetokeza katika kifua changu. Nilivyoshtuka, jasho limenishuka, jasho linaniporomoka, jasho limenitoka kiasi ambacho nilijawa na hofu sana, lakini nilipuuzia kwa kuhisi ni ndoto. Kumbe alitakiwa amfate mtu anayejua, amwombee dua, Na dua yenyewe ambayo tunatakiwa tuiombe kabla ya kufasiria ndoto ni khairan natawakkahu sharran natawakkahu. Kama ni kheri Allah tabaraka wa taala atuletee, lakini kama ni shari Allah tabaraka wa taala atuondoshee. Anasema baada ya kuamka muda ule ule nilijisikia haja, na hapa ndipo anapokwenda katika maangamizi yake. Alinyanyuka kisha akaingia uani au toilet. Baada ya kufika uani akakidhi haja zake, lakini alivyotoka pale pale akawa ameanguka. Kipi kilitokea? Yapi yaliyojiri? Jifunze na sambaza na share, lakini pia vile vile usisahau kuifollow akaunti yetu ya YouTube, lakini pia kufollow akaunti yangu ya TikTok, na inshallah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kisa cha mtoto wa 2000 kitakufunza mambo mengi sana. Binti yule alianguka na kupoteza fahamu, na alivyokuja kuzinduka ndo amejikuta amelala zaidi ya miaka 3 kama sio 4. Kipi kilitokea mpaka yeye kufanyiwa uadui mkubwa ambao huo ninaokuelezea? Ungana nami na Allah tabaraka wa taala atakubariki inshallah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.